Welcome to Weekly Report. Wapenzi watazamaji, mnakumbuka hiyo stuff? Unakumbuka hiyo stuff, Mr. Chris?
Kabisa, siwezi sahau.
Wapenzi Watazamaji, karibuni kwa Hapa Kule, Hapa Kule, Hapa Kule news za hapa na pale, tujue vitu zinaendelea kwa hii mtaa yetu, our great country called Kenya.
Karibuni.
First of all, umeona hii kitu inaendelea Twitter?
Bana, tunasikia
Tunasikia mafununu, kuna MP fulani amekuwa pahali fulani.
Bana.
What do you think about that situation? Huyo MP ako na allegations that he has ni jamaa wana play for the other side. Let us speak metaphors.
Hey.
We are not sure about the story.
It is very sad to hear that our fellow guy anajaribu other sports that we don't recognize, but ni sawa, man. I hope they are not real, ni majaba tu online.
By the way, ni kweli, ni kweli, kweli. So kuna jamaa amesema huyo MP wa Kasasa yako zile za simtulie wadau mnachoma, simtulie. So we are not going to nini, we are not sure about that, but we hope. But huyu jamaa anakuanga bana, usikuwa una play for the other side. Unajua a good reputation is better than silver and gold.
Very true, man.
We msome Biblia, shetani asiwakoroge. Haya, tuendelee. Another issue is another good thing that's happening. Kuna Safari Rally ya March 2026. Mi napenda Safari Rally, it's a very masculine sport. Inaonyeshanga Kenya tunaendelea maze. Kenya ni nchi ya wanaume. March 12 to 15 huko Naivasha. Utaenda Vasha? Vasha, Vasha, ushafika Vasha, by the way?
Eh, Vasha lazima twende.
Eh, Vasha iko na reputation bana. Sijafika Vasha lakini nasikia, I hear good things about Vasha. Nasikianga what Happens in Vasha stays in Vasha.
It is very nice. Ah, of course, man, of course.
Yes. So there's Safari Rally in Vasha maze. Wase mwende mjibambe huko mbaya sana. Let's see how what Safari Rally holds for us. Sijaifika Safari Rally, hopefully I reach huko siku moja. We get to enjoy. Because Safari Rally is a Kenyan culture, is a Kenyan sport. And every time we do Safari Rally, I feel very Kenyan, I feel very patriotic. Wacha hata nitoe hii shirt yangu hapa hii ya Kenya. Mse, we are proud to be Kenyan. Haya, in other news, Manu.
Manchester United.
Manchester United na ikwende huko. Na ikwende huko.
Ah, wewe wacha. Huo na hate, man.
Ah, hakuna.
All of you Manchester United haters.
Hakuna, mlikuwa chini, mlikuwa chini, sahii mnaanza kutunini kwa mlikuwa, you are our sons.
No, man.
You are our sons.
Manchester United is a very big team, as you can see.
Nah, hakuna, hakuna.
We created Manchester. Manchester City is our son. What are you talking about?
Okay, Manchester City is a son.
Yes.
But we're going to get into Man City later on. But Man U, mbona mko na kiburi hivyo? Sita zangu tu naona Man U mkishinda.
Lazima, lazima we win.
Mlishinda Tottenham 2-0.
Yes, of course, we are in the winning frequency. Manchester United. We are in red, man.
I pray for Man United's demise. Naomba mwanguke. Every day nikiamka Man U ikilose is going to be a good day for me.
Ah, oh,
Because tunachukua ligi, of course, as Arsenal.
Ah.
Alafu mlitufanyia madharau kwanza.
Kwanza Mnafaa mkuje tuwapige tena.
Mlitupiga. Ai, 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 ai,
Arsenal, you are like our bitch, man.
Mlitupiga haki ya nani? Na alikuwa tumewazoea. Mlitupiga, walitupiga kwetu.
Yes.
Madharau ilioje.
Mrudi tena Home.
Mliangukia. I pray for Man U's demise. Isiaishinda kwa kitu yoyote. Na watu wote wa Man U wasote.
Ah, sikia mse.
Anyways, Anyways, Man U mnasumbua manze.
We are in the winning frequency.
Mnakuwa na kiburi kaa sisi, lakini hata yenu inakuanga mo. Ni vile tu yani. Yani mmeshaanza kushinda juzi, mko kila pahali, but Man U is nini? Man City won against Liverpool manze pia. So we are 6 points clear, which is not that good because Man City has always Man City inatunyang'anyanga kwa mdomo hivi. Tunataka kula hiyo nyama hivi alafu na Man City inapita na shu. Hivyo tu. Hivyo tu.
Blues.
So as much as I hate Man U, I hate Manchester. But Manchester wenyewe mnakuwa tu na Manux.
Sisi Manchester, we must win, man.
Manux, Manchester zi zote.
We must
Hii zote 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 zote. Alafu tena umeona historia ya Gachagua?
Yes, by the way, Gachagua.
Kuna huyu hazi wa Susan Kihika anaitwa Samburu.
Gachagua alikuwa anataka sugar importation partnership. Alafu nakaambiwa no. Na mbona hawa mabazu wapendangi kuambiwa no?
Ah, unajua man, the ego is a very good thing.
But we have to, you si lazima manage. Sasa hata anaanza kuongea mbaya, turned around and insulted him publicly. Wife yake hata alikuwa anasema hii story, hata aliambiwa no, turned around and insulted him publicly like a bitter child. So una insult mtu alafu na sasa unaitwa bitter child.
Well, you know, as a wealthy man as Gachagua, you must always get your way. Ukikosa inakuwa problem.
Na in a way niko entitled. Sasa watu hata kama watu hawaja, they're not as wealthy as you are. You have to know that people have their own free will.
Ah, nasema the way he acted was childish, but hiyo entitlement iko. Inafaa always.
Entitlement iko, Inafaa ikue.
Inafaa.
Ukiwa na pesa utakuwa tu kiburi. Wacha nipate pesa labda.
Ah, lazima ukuwe kiburi, Man.
Labda hata mimi nitakuwa worse than Gachagua. But Gachagua needs to be a professional. He needs to be a professional. Gachagua amechoma manze, anafaa sasa acheze chini. He wants to stand manze. Unajua sasa sasa hii sisi Gen Z tumesoma bana. Tunataka mtu mwenye anajibeba na ka class fulani, unajua. So that's why I think Ruto edges out Gachagua 10-0. That's yeah. So every time I get nini ya kuinsult Gachagua, I will insult Gachagua. Not because I hate him, but Gachagua is Gachagua. I think Gachagua can take it.
Yeah, man, Gachagua.
I feel naweza kuwa Frida Gachagua. I feel Frida Gachagua. Hopefully I interview him one day. Yeah, but Gachagua is Gachagua. Gachagua is Gachagua. Yes. In other news, kuna, is there anything else?
Wow.
Collins, kuna kitu ingine?
Pastor Owuor anatibu ukendi.
Pastor Owuor.
Hiyo nashuku washerati ndio watafurahia na hiyo news kwa sababu kitu ina Outbreak nini ya pregnancy siku hizi inashtuanga wasee kama ukedi, ama siku hizi ni pregnancy ni gani?
Unwanted pregnancy.
Pregnancy Unajua ukedi you can live with pregnancy, man.
Ni pregnancy ama ukedi? Pregnancy iko sawa.
Unajua with pregnancy you keep both the woman and the child.
Yeah, ukedi ni noma.
Ukedi ni wewe peke yako.
But ukedi sinasikia kuna madawa za ukedi siku hizi. Nasikia hadi inaponywa.
Unapona.
Inaponywa. So
Unajua pregnancy huwezi ponya, ikisha come. Anakam na sahani yake, itabidi tu you share.
So sisi tunaambia uko washerati, lakini tunasikia fununu that ukedi inaponywa. Tusiogope ukedi.
Yaani saa hii kila nasikia presenters wa TV47 wanakaa kaa wanaona kachwani, kambao kametoka kwa nabii.
Nabii mwenyewe.
Pia anashukuru. Na pia anashukuru nini? Kuna documentary amefanya fulani. Alafu sijui ako na wasiwasi nayo mbona. Yeah.
Documentary gani? Oh, ya war.
Yeah, TV47 wamefanya documentary.
Oh, ya war.
So kabla wa release, yeye amechill chill hapo anawasukumia. Ukiwa umechill kabla ukunywe chai asubuhi.
Chwani. Kambao.
Kabati.
Ah, sasa creatives tuendelee vile tuko. So unaona vile unaona usanii najipa. Usanii najipa. Usanii najipa. Watu wameanza kukula hivyo. Na nini ana tense huyu jamaa?
Ah, corruption is only bad when you're not involved.
When you're not involved. Lakini Owuor mimi nakuwa nimeshuku Owuor kabisa. Na nikalenga kifraudster chini ya maji.
Ah, mimi
What he hides behind hiyo ndevu. Kuna kitu anaficha.
Mimi I don't care what he hides as long as he's sharing. Will be okay. You do you, Owuor.
Do you?
We support you, we share, share.
No, manze, lakini sasa Chris, tu support watu pia wanadanganya watu. Tu support wanadanganya watu. Otherwise haya.
Mwenye anataka kudanganywa ni mwenye anaamini huyo msee.
That is true. By the way, hata Biblia inasema they will hear what their ears are itching to hear.
Yeah.
So yeah, but hakunanga ni, do not hate the player, the game.
hate Yeah.
Yes. Aha. Yes, I think hiyo ndio. And any other news? Kuna kitu ingine ya maana imehappen hii nchi yetu ya Kenya? Oh, Valentine. Nimesahau. Valentine. By the way, nani ako na mtu hapa? Wacha niingilie production kidogo.
Kuna watu wa studio hapa wako Saturday.
Lakini nimesikia kuna mjamaa ako na form. Menace ako na form.
KCB imelaunch rally yao ya
Acheni kuhepa. Kuna watu wametuambia watakuwa shoot weekend na tunajua ni nini mnaenda kufanya hii weekend. Eh? Kuna watu Chris?
Ah, mimi nitakuwa kwa studio.
Ah, kuna Chris, ah, kuna.
Hakuna, hakuna, hakuna. Kuna Valentine's haka ka 14th bana. Hey, wanaume wenye wako na watu wamecheza chini. Watu wa kusimp nimeona. I've seen, nimeona watu wa kusimp, nimeona nyie wote. Nimeonea 18. Watu wanajifanya hapa.
Unapata manzi yako anatoka kesho. Kesho asubuhi tu. Hapo Wednesday. Anarudi Monday.
Anarudi Monday.
Anatoka hii side ya Naivasha.
Ah, yeah.
Anaenda kwa auntie yake kesho.
Kwa hivyo anaenda home, kuna church function. Kuna camping.
Function.
Inaitwanga camping. Ukisikianga camping, tena camp ya church. Ai, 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 kuisha, umeisha. Umeisha, umeisha, umeisha. So kuna camping ya church, watu wataachwa hii weekend, kuna watu watafurahia hii weekend, lakini sasa watu hapo wamenidanganya. Watu hapo wanajifanya wako very, naitwa aje, wako kivyao, lakini time ya kusimp wanajificha. Watu wanasimp chini ya maji. Eh? Wanaume. Eh? Wanaume, wanaume. Lakini ni sawa sawa. Valentine's watu wajibambe manze. Yeah, let us see what hizi mastori za Valentine's zenye ndio tunajua kutokana na mastori.
Yes, of course.
Tuone stories za ma Valentine's
Mimi kwanza, I'm waiting to hear wenye watagongewa. Welcome to the gym, guys, on that day.
Kugongewa. Kanairo bana. Hii mtaa, hii mtaa hapana.
Moral of the story ni kaa hutaki kugongewa, kuwa na enough money and abs.
Ni abs, ni abs, ni abs, ni abs, ni abs. Yes. Aha. Naona ni kama kuna kitu ingine? Kolo, Kolo, tu update. Kuna kitu ingine? Hata huko majuu nini imefanyika? Grammys, Pharrell alishinda, by the way, nimeona. Pharrell Williams, shout out Pharrell Williams.
Pharrell
This is a fun talking about Pharrell Williams. Mimi nimefurahia Pharrell Williams ameshinda.
Yeah, man. Today we don't have much.
Yeah. Ni kama hakuna stories.
That is our weekly report.
Weekly report ndio hiyo. Yes. Happy Valentine's.
Leo wanaekelea bet, wasiekelee SportPesa.
Oh, yeah.
Lakini waekelee Man U kichwa.
Ah, of course, Man U waekewe.
Again, Man U, tumalize hii show. Watu wa Man U, Tumalize tu hii show juu ya watu wa Man U.
Man U.
Mimi hata sitaki kuendelea juu watu wa Man U wanatuingilia sana.
Wacha hata
Hapana.
Na Man U because
Exactly. Mimi naitisha hiyo rematch. Tuwapige 4-0 at least watunyamaze. Ah, watu wa Man U hapana.
Acha hata niweke bet saa hii.
Watu wa Man U hapana, watu wa Man U hapana. So shout out Quench, shout out Open Conversations, weekly report. We out.